Ni Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa Kibenge TV. Jina langu naitwa Amida Kabange. Kama unavyojua kuwa tunakuwa na vipindi vyetu ambavyo vinaitwa Sauti ya Mnyonge. Leo tumetembelea katika hospitali ndogo Huruma Kwetu kama mnavyojua, na tutaendelea kuhojiana na waganga ambao wapo ndani na baadhi ya wagonjwa ambao wako ndani. Karibu.
Ni Kibenge TV.
Jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa mganga Simon Sinde.
Asante sana Simon Sinde. Tunataka utuambie baadhi ya matatizo fulani ambao mnapitia hapa kwenye hospitali yenu.
Centre Medical Amani kwetu tuko na matatizo kubwa. Kwanza tunatunza wagonjwa ambao hawana uwezo, tunafanya maoperation, mgonjwa anamaliza 2 mois 3 mois hana hata 10 francs ya kulipa, na magonjwa zingine zingine za kawaida, ma fievre typhoide, ma malaria, na njo probleme sana tuko nayo parce naona maisha ya Kongo, mnapanga nyumba lakini mgonjwa mkishamtunza anamaliza 2 mois halipi, ni shida kubwa.
Ina maana nataka kutuambia kuwa hii hospitali hapa mnapanga, sio hospitali yenu, lakini mnapanga hivi. Hakuna matatizo yoyote ambayo mnapitia pamoja na baba mwenye niseme mwenye upango?
Ni kubwa, tuko na tatizo kubwa. Wakati mnamaliza yemo hata wadai $200 lemo, unakutana mko na wagonjwa kidogo, lakini hawalipi franga. Mtena mnatafuta tu kusudi tule mzee mmalizie franga ya nyumba yake. Vraiment ni shida kubwa, mais hatuna la kufanya, ni kazi tunaangalia si ya kumalizana naye.
Na ni nini hasa ambayo inafanya wagonjwa ambao wako ndani ya hospitali wanashindwa kulipa pesa za hospitali? Ni kutaka kwao, aidha ni ugumu wa maisha?
Mtu hawezi malize 2 mois kwa hospitali, ni tatizo tu ya maisha magumu, kisi unaona hali ya nchi. Swate ni sinistre, swate maisha hakuna. Mwingine atakwambia bwanangu alikimbiaga, bwanangu hana kazi, anashindaga tu kunyumba tu saa. Me mtu mwenye iko na uwezo hawezi maliza 2 mois kwa mganga, ni shida kubwa.
Asante sana. Unaweza ukatuelekeza utuoneshe baadhi ya machumba ambavyo wagonjwa wanaishi ili tuongee nao?
Ni Kibenge TV.
Na tutaenda kuongea na baadhi ya wagonjwa fulani, watatuelekeza matatizo yao ambayo inawafanya mpaka saizi wako hapa. Tunamwona mama huyu, labda ndo tutaanza naye. Habari yako mama?
Nzuri kidogo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mbui Francoise.
Na kuona uko hapa na ukiwa na mtoto, sijui ni nini hasa ambayo imekufanya ukiwa uko hapa wakati naona mtoto ana afya nzuri sasa.
Mtoto alikuwa anaugua, anakauka damu alikuwa anakauka damu na iko na malaria mingi sana. Tukaingia hapa wakamutia damu, wakamweka na dawa za malaria na vipimo walimupima wakamlogota fievre typhoide. Anatunzwa kuanzia katetere ya bure, kila kitu ni kia munganga. Faktire ishatoka, nakosa pesa. Nakosa gisi ya kutoka juu siyapata pesa ya kulipa. Niko mjane, niko na watoto tano. Ndio hivi nakosa msaada yoyote juu ya kutoka hospitali. Ndio kama ningali hapa.
Ina maana huoni kuwa unawaweka waganga hasara kumleta mtoto hospitali wakati haona pesa? Vipi kuhusiana na mume wako, amekufa toka muda gani? Aidha na unaishi aje mwa hii muda ambao umefikia sasa?
Mume wangu alikufa na niacha na mimba ya mtoto ya miezi 2. Na nikajifungua huyu mtoto kusezariene, nilikuwa niko na tuvitu tudogo twa kujisaidia. Sasa nilijifungua kusezariene, unaya mtu akisha kwa hospitali na watoto wanabaki huku nyumbani. Na baada ya hapo tukapata na mafuriko, tukatoka munyumba hivi hivi tunaanza pewa nguo na watu wengine. Ndio maisha inakuwa zaidi chini sana, uwezo njo hakuna wa kusema ndeza pata gisi ya kutosha mtoto hospitali, na niliona sitaacha mtoto akufie kunyumba, na wakati hospitali ziko mwe basi wanifunge hospitali, bora mtoto wangu aishapona.
Asante sana ndugu mtazamaji, ni Kibenge TV. Sio mama huyu tu, kuna baadhi ya watoto ambao wako ndani. Wote tuende kuwasikiliza kile ambacho kinawafanya mpaka saizi wakiwa hapo ndani. Habari yako? Jambo kaka. Kaka jambo.
Atakuwa ameshindwa kuongea, labda ningeuliza mkubwa hapa. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mbarika.
Mbarika. Nyumbani wapi?
Aveni Kasenga.
Aveni Kasenga. Mama yako anaitwa nani?
Elina Mwamini.
Elina Mwamini. Baba yako je?
Fredi Roji.
Mnafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa?
Tunagonjesha.
Nani mgonjwa kati yenu nyote?
Huyu hapa.
Anaumwa nini? Anaumwa nini?
Damu kukauka, wanamuongeza mara pili.
Wameongezea damu mara pili. Na kwa nini hamjatoka wakati naona iko na afya njema?
Hakuna faranga.
Hakuna faranga. Baba yake yuko wapi?
Hmm?
Baba yake yuko wapi?
Ako kwa nyumba, ako na ikaa.
Ni Kibenge TV.
Bado hatujatoka hapa, tuko kwenye pediatri na tunaenda kuangalia baadhi ya wagonjwa wengine ambao wako ndani. Hamjambo. Kama nilivyokuambia kuwa tutakutana na baadhi ya wagonjwa wengine wapo ndani, nadhani wewe mwenyewe unaendelea kuwatazama na tutawahoji maswali mawili matatu, watatuelekeza kuhusu matatizo ambao wako nayo. Habari yako kaka? Kaka. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Sajiru.
Mbona unageuka hutaki hata kutazama, kwa nini?
Kwa lala mimi.
Kama mnavyoona kwa wapo wengi humu ndani. Jambo kaka.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Asajiro Juma.
Sajiro Juma. Unafanya nini hapa?
Hapa niko mchumba cha hospitali nachunga mgonjwa.
Unachunga mgonjwa. Mgonjwa yuko wapi?
Ndio yule pale mloko yangu.
Oh. Unaweza kutuambia labda anaumwa nini?
Hernie ndio ilikuwa namsumbua zaidi sana. Alipita kwa operation jana. Hernie ndio kile kinamsumbua sana.
Hernie ndio anamsumbua, alipita kwa operation jana. Oh, ina maana hakuna matatizo mengine ambayo yuko nayo zaidi ya hiyo.
Hana ingine.
Mgonjwa wetu anaongea?
Ndio.
Tunaweza tukamhoji maswali mbili tatu atatuelekeza.
Ndio.
Asante sana. Jambo.
Jambo.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Jemi.
Nani?
Jemi.
Dada Jemi. Unafanya nini hapa? Oh, naona unaumwa. Unaumwa nini?
Uko mdhaifu.
Uko mdhaifu. Unasoma? Unasoma kantieni?
Deuxième.
Deuxième. Unasomea wapi?
Espoir.
Espoir, eh? Dada Jemi, unaweza ukatuambia umeshafanya siku ngapi humu?
2 semaines.
2 semaines? Okay, hatutaki kusumbua sana. Mama anaitwa nani?
Mama Jemi.
Mama Jemi. Ina maana unajua hata jina mama yako eh? Baba naye anaitwa nani?
Mzee Ruka.
Mzee Ruka. Kwa nini unalia? Jemi? Unalia nini? Hakuna. Kama nilivyoambia ndugu watazamaji, mnaona hali ya mtoto pia, hata naye ni mgonjwa jinsi mnavyomwona, na hana maelezo mengi ya kutueleza kwa sababu ni mtoto mdogo. Bado tunaendelea, tuko ndani ya hospitali, tunaendelea kwenye vyumba vingine vya hospitali. Karibu.
Ni Kibenge TV.
Asante ndugu mtazamaji, kama ulivyoona tulikuwa timu nzima la Kibenge TV. Jina langu naitwa Amida Kabange. Tutaonana tena kwa majaliwa katika vipindi vingine. Asante.
Ni Kibenge TV.